Hii ni sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9 iliyoandikwa na mtunzi Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi kujuza tu hapa YouTube tuko katika episode hii ya sita, lakini huko kwenye application imeisha kabisa yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10 ya simulizi nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9. Ni kujuza tu kwamba kutakuwa na ukurasa nambari 10 pia, ili kuweza kujua kilichoendelea ni kitu gani kutoka hapa katika ukurasa huu nambari 9. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 5 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Bwana Benson alikuwa amechukua bodaboda kuwahi ile daladala ambako alikuwa amesahau begi lake lililokuwa na vyeti pamoja na ile barua ya kufukuza kazi itakayomwezesha kupata mafao yake. Na sasa walikuwa kwenye mwendo mkali kweli kweli kwa ajili ya kuifuata daladala ile huko Makumbusho. Kilichoendelea, karibu sana, hii ni sehemu ya sita. Dakika 10 tu ziliwatosheleza kufika ndani ya kituo kikuu cha daladala cha Makumbusho. Benson alishuka juu ya bodaboda hiyo na kisha kumlipa stahiki yake. Alianza kuzipiga hatua kuelekea mahali ambapo zinapoegeshwa gari ambazo hizi zinatoka Tandika pamoja na Buza kuelekea hapo Makumbusho. Alifanikiwa kuziona na kwa bahati iliyoje aliona gari ambayo alikuwa ameipanda ikiwa kwenye foleni ya kusubiria abiria. Ilikuwa ya tatu katika foleni ile kutokea pale. Alisimama karibu na gari hilo na kisha akazishusha pumzi kwa nguvu, na huku alikuwa anachama midomo yake ya kulitengeneza tabasamu usoni mwake. Akaitazama ile tiketi na kisha kusoma namba za gari hiyo iliyokuwa mbele yake. Alipohakikisha ni yenyewe kabisa, akazidisha tabasamu hilo kwenye uso wake. Akajijongesha taratibu kusogea mlango wa gari hiyo. Aliufikia na kisha kukuta ukiwa wazi kabisa. Akazama ndani ya gari hiyo. Habari yenu wakuu, alitoa salamu hiyo, macho yake akiwatazama wahudumu wawili wa gari hiyo waliokuwa na mavazi ya kiusafirishaji. Walikuwa wameketi kwenye siti mbili za mbele katika gari hilo. Wote waligeuza macho yao kutazama alipokuwa amesimama Benson, na mara baada ya salamu hiyo kupenya kwenye masikio yao. Nzuri tu, alizungumza pale mmoja ambaye bila shaka alikuwa ndiye dereva wa gari hilo. Aliitikia vile salamu ile na huku alikuwa anamtazama Benson kwa umakini mkubwa kweli kweli wa kumsikiliza. Benson aligeuza uso wake kuangaza pale ambapo alikuwa ameliweka begi lake. Mara baada ya kutokutana na begi hilo, aligeuza uso wake kutazama kwa wasafirishaji wale. Benson akazipiga hatua kuwasogelea. Alipohakikisha kwamba alikuwa amefika mahali ambapo anaweza kuzungumza akasikika na kueleweka, akasimama, na safari wahudumu wa gari hiyo waligeuza shingo zao kumtazama. Benson alianza kuzungumza. Samahani jamani, nilipanda na begi fulani hivi jeusi, ni briefcase. Sasa wakati nashukia pale Kigogo nikasahau kushuka nalo. Ndo nimekumbuka hapa, nimeamua nirejee tena kulifuata. Wale wahudumu ambao ni dereva pamoja na utungo wake wakaangaliana. Waliangaliana na huku Utingo akazungumza. Unaona sasa? Lile begi lile? Da. Amechukua nani vile? Kashuka nalo teja wa pale Mikumi, mtoto wa Fundikila yule. Ameshuka nalo mtu? Benson akauliza vile kwa mshtuko kweli kweli. Ndiyo bwana, ila da, hata sijui tufanyaje hapa. Alizungumza pale Utingo na huku alikuwa anamtazama dereva wake. Sikiliza sasa, chukua nambari hizi zangu hizi, kwa sababu yule ni mtoto wa pale pale Magomeni, basi tutampata tu. Alizungumza pale dereva na huku alikuwa anajiandaa kutaja nambari zake. Benson alichukua simu yake na kisha kuiweka tayari kuchukua nambari za dereva huyo, na huku katika moyo wake alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amekata tamaa kabisa kulipata begi hilo mara baada ya kusikia aliyechukua alikuwa ni teja. Lazima atapekua tu ndani ule. Ile cheki haitakuwa salama. Lakini vyeti naamini hatakuwa na kazi navyo kabisa. Ee Mungu, naomba mzuie kijana huyu asitupe vyeti mara baada ya kuviona havina maana kwake. Alikuwa anajiongelesha ndani ya moyo wake vile Benson wakati akiziandika namba za dereva ambazo alikuwa anatajiwa. Nambari yangu hiyo, alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama dereva usoni mara baada ya kuzibipa namba hizo ambazo alikuwa amepewa. Nasikia inaingia hapa, alizungumza pale na huku alikuwa anaingiza mkono wake mfukoni na kutoka na simu ambayo hii ilikuwa anaita. Ndio hii mwisho 012, aliuliza pale na huku alikuwa anaitazama namba ambayo ilikuwa inaingia kwenye simu yake. Biani hiyo hiyo. Basi sawa, nikilipata tu basi nitakucheki. Nashukuru sana kaka. Okay, pamoja. Basi Benson hakuwa na ziada zaidi ya kuteremka tu kwenye gari hilo, akazipiga hatua za kinyonge kuzitafuta gari za kuelekea Kigogo.
Donge zito la hasira lilimkamata katika koo lake na huku alikuwa anakarilika mara kibao akisonyasonya mwenyewe. Lakini yote kwa yote hayakuweza kabisa kurudisha begi hilo lililokuwa limekwisha kupotea katika mikono yake. Mke wa Afande Mkambo akiwa na watoto wake mezani wakipata chakula cha mchana, mara kelele za mlango ukigongwa zikapenya kwenye masikio yake. Akatuliza tonge la mchele maharage ambalo alikuwa analibiringita kinywani mwake na kusikiliza kwa makini sauti hizo. Mama huyu anakula ubaba wangu. Mmoja kati ya watoto wale mapacha alizungumza vile kwa kulia na huku alikuwa anamzuia mwenzake asichote wale maharage waliokuwa kwenye sahani yake. Hebu acha kelele wewe. Na wewe Ibrahim, nini mwanangu, chakula chako si hiki hapa? Alizungumza vile huyo mama, na huku alikuwa amejinyanyua tayari kwa kwenda kufungua mlango mara baada ya kusikia kelele hizo huko nje. Aliwatenganisha na kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango ambapo ugongwaji wake walikuwa anajirudia rudia mara kwa mara kuonyesha kwamba kuna mtu alikuwa anagonga. Nakuja. Sijui atakuwa wale maaskari wamerudi tena, alijisemea vile huyo mama, na huku alikuwa anaziendeleza hatua zake kuelekea mlango. Akaufikia mlango na kisha kufungua. He, shemeji. Mwanamama huyu alizungumza vile kimshangao, na huku alikuwa anamtazama usoni shemeji yake kimshangao vile vile. Benson kabla hajatulia akatupia swali. Benson kabla hajatulia akatupiwa swali pale pale. Umepatwa na kitu gani shemeji? Ah, shemeji wewe acha tu. Benson alizungumza pale na huku alikuwa anataka kuzipiga hatua kuzama ndani. Shemeji yake akamzuia na huku alikuwa anaendelea kumkagua kagua usoni ambako huko alikuwa amekwaruzwa kwaruzwa ambayo ilikuwa imevilia damu hivi. Jamani, kwani walikukamata wakina nani? Mwanamama huyu aliachia pumzi nzito na huku alikuwa anavitoa vidole vyake usoni kwa Benson. Aliganisha macho yake akiwa anamtazama tu usoni na kusababisha watazamane macho yao. Alifunua mdomo wake na kisha akazungumza. Walikuja hapa askari? Benson akamkatisha pale pale. Walikuja hapa hao askari? Kwani imekuwaje? Wao kwani wamesemaje? Wamekuja hapa wanakuulizia wewe tu. Nikashangaa kidogo, ikabidi niwaulize Beni au Mkambo. Kuna huyo mwanamama sasa ndo akanijibu kwa jeuri kwamba eti si hatujui kusema Mkambo, tunamtaka Benson. Nikamwambia kwamba hapa hayupo, amekuja huko huko kituoni. Benson akamkatisha tena shemeji yake. Wakasemaje sasa? Wakaingia ndani na kuanza kusachi. Mungu wangu, shemeji, hapa sio mahali pa kukaa mimi tena hapa. Benson alizungumza pale na kuoga ulikuwa unazidi kumkamata maradufu. Kwa nini unasema hivyo shemeji? Kwani kuna kitu gani? Shemeji, nitakuja tuzungumze baadaye, hapa sio sehemu salama kabisa mimi kukaa. Benson alizungumza pale na huku alikuwa anajiondoa mlangoni hapa na kutokomea kabisa kuelekea nje. Shemeji, unaenda wapi sasa? Njoo ule kwanza shemeji. Mwanamama huyo alitoka mlangoni hapo na kisha kuelekea nje kabisa, na huku alikuwa anaendeleza kumuita Benson, lakini ni kama vile Benson hakuna chochote ambacho alikuwa anasikia. Alikuwa anazidi kutokomea katika eneo hilo tu. Alibaki akiwa anamtazama tu, na wakati Benson alikuwa anachanganya miguu yake kutokomea kabisa kusikojulikana, akabaki akiwa anamtazama tu hadi anapotelea kwenye uwepo wa macho yake. Aliposikia ndani wanaye walikuwa analizana, ndipo aliamua kurejea tena ndani kule alikoacha watoto wanakula. Benson alipanda gari za Temeke na kurejea tena Temeke. Breki yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni nyumbani kwa Mustafa, lakini akiwa kwa mbali aliamua kujificha mara baada ya kuona nyumba hiyo ya rafiki yake ikiwa imezungukwa na askari kadhaa, na kuutepe wa askari ulikuwa umezungukwa kwenye nyumba hiyo. Wakati ule ule pia kuna kumbukumbu zilikuja katika kichwa chake bwana Benson. Beni, Beni mpenzi, niko hapa. Nimepewa kesi ya mauaji mpenzi. Ilikuwa ni sauti ya Maria ikizungumza pale kituoni, na alikumbuka vizuri kabisa kwamba alisikia wakati yeye yuko pale kituoni. Ina maana kwamba Maria ndo amemuua Mustafa au? Na ni kwa nini afanye hivyo? Inawezekana labda pengine Mustafa alikuwa anataka kumbaka au? Hapana, haiwezekani kabisa. Alikuwa anazungumzia tu na moyo wake Benson, na huku alikuwa anaendelea tu kuyatupia macho yake kwenye nyumba ile ya Mustafa. Mara ghafla akasikia sauti, uko chini ya ulinzi. Sauti ya kike ilisikika vile na huku mdomo wa bastora ukitua juu ya kichwa cha Benson kutoka nyuma yake. Benson akazitoa pumzi ndefu kabla ya kujilegeza tayari kwa kusalimu amri ile. Ni kitu gani kitatokea? Tunaendelea kusonga mbele na simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9, na tuko hapa katika episodi hii ya 6. Tunazidi kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni kwa nini askari wa kituo chenu wananitafuta mimi?
Benson aliamwachia swali Stella mara baada ya kufika naye nyumbani kwake muda mchache mara baada ya kutoka kule nyumbani kwa Mustafa ambako alimwekea bastola kichwani. Benson, Stella aliita vile na huku alikuwa anajiinua kutokea kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia, ambacho hiki kilikuwa ni mkabala kabisa na kiti ambacho Benson alikuwa amekalisha makalio yake. Benson aliyakodoa macho tu kumtazama Stella. Stella akajiinua pale ambapo alikuwa ameketi na kuzipiga hatua kumsogelea Benson, lakini wakati Stella akizipiga hatua hizo kumsogelea Benson, kuna kitu cha tofauti kabisa Benson alikigundua kutoka kwa binti huyu ambaye macho yake yalikuwa anamtambua kama mpenzi wake wa zamani Stella. Wakati anaendelea kufikiria ni kitu gani ambacho kiko tofauti kwa binti huyo, tayari Stella alikuwa ameshamfikia na kuketi karibu yake. Kitendo cha Stella kuketi hapo kilimpumbaza akili Benson, akajikuta akiwa anaachana na fikira zile za utofauti ambao alikuwa ameuona kwa binti huyo. Unafahamu kwamba Mustafa amefariki dunia? Mustafa? Hapana, sijajua, lakini nilianza kuhisi kama hivyo. Kuna uhusiano gani sasa kati ya kufariki kwa Mustafa na mimi kufuatiliwa na askari? Stella kaachia tabasamu usoni mwake kabla ya kujibu. Benson aligandisha uso wake uliokuwa serious kusubiri jibu la swali lake. Wakati ule Stella alikuwa anaonyesha kutokuwa serious na majibu. Akautazamisha uso wake chini, lakini wakati anautazamisha uso wake ule chini kuna kitu cha tofauti alikiona katika uso wa Stella. Akaurudisha upesi uso wake katika uso ule wa Stella. Hakuona tena ule tofauti. Aligandisha uso wake, akamtazama kwa makini kweli kweli. Stella, Benson aliita vile. Na kusikiliza mpenzi. Mpenzi? Benson alishangaa. Iwaje mtu aliachana naye miaka mingi iliyopita amuite kwa jina ambalo alikuwa anamuita zamani enzi za mapenzi yao, hata bila ya kuzungumza kuhusiana na kurudisha penzi lao tena? Alishangaa sana Benson na kubaki anamtazama tu Stella. Stella naye pia aliacha tabasamu na kubaki wanatazamana tu bila yoyote kuzungumza. Wakati wanatazamana huko, kuna taswira ikarejea tena kichwani kwa Benson. Uko chini ya ulinzi. Ilikuwa ni sauti ya Stella pale alipomwekea bastola kisogoni kule kwenye nyumba ya Mustafa. Benson akazitoa pumzi ndefu akiwa anajilegeza kabla ya kuamua kusalimu amri. Alishangaa sana mara baada ya kuhisi bastola hiyo kichwani mwake ikitolewa. Ikabidi sasa ageuke. Ndipo alipokutana na mrembo Stella. Lakini Benson alibaki tu amedua mara baada ya kukutana na mavazi yale ambayo alikuwa ameyavaa binti aliyemkorua na gari na kumuingiza ndani ya gari yake kabla ya kumpeleka Gongo la Mboto alipomwamuru, ambapo baadaye akajikuta akiwa anaenda naye nyumbani kwake Ilala na kufikia hatua ya kukutanisha viungo vya vizazi vyao kwa pamoja, yani mwanalipi. Yani mavazi ya mwanalipi yalikuwa ni mwilini mwa Stella ambaye alikuwa amesimama na bastola pembeni yake, lakini kitendo cha kupepesa macho tu ilikuwa ni kosa kwake. Mavazi yale yalipotea ghafla na kurejea mavazi ya mwanadada Stella ambayo huyu alikuwa amemuona nayo kutoka kule kituoni Mburahati. Stella, aliita vile Benson, na huku alikuwa anaupata mshangao wa wazi kabisa. Hutakiwi kushangaa Benson, hapa sio salama kwako kabisa, twende nyumbani kwako, alizungumza pale Stella, na huku alikuwa anairejesha bastola kiunoni. Hapana Stella, nyumbani kwangu hakuna usalama kabisa. Yaani ni mara mia twende kwako, lakini sio nyumbani kwangu mimi. Uko na mimi, ondoa shaka kabisa Benson, alizungumza pale Stella, na huku alikuwa anaukamatia mkono wa Benson wa kuume kuondoka katika eneo hilo. Kwani mimi kukuita mpenzi kuna shida jamani? Benson alikatishwa na mawazo yake ambayo alikuwa anayafikiria kichwani mwake mara baada ya Stella kumwachia swali hilo. Benson akayapepesa macho yake na huku alikuwa anamtazama Stella usoni. Kabla hajazungumza lolote, kuna muungurumo wa gari ukapenya katika masikio yake. Stella akaacha tabasamu na kisha akajinyanyua na kusimama. Twenzetu, alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Benson usoni kwa sura iliyojaa bashasha hivi. Benson akaunyanyua uso wake uliojaa mshangao na kumtazama Stella. Twende wapi sasa Stella? Hapa sio sehemu salama kabisa kwako Benson. Benson mara baada ya kusikia neno hilo akasimama upesi. Kwa hivyo sasa tunaenda wapi? Nifuate mimi, Stella alizungumza vile na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea mlango. Benson alibaki akiwa amesimama tu akiwa anamtazama. Kichwa chake kilikuwa hakiko sawa kabisa juu ya binti huyu ambaye alikuwa mbele yake muda huu. Stella aligeuka mara baada ya kufika mlangoni. Beni vipi? Benson mara baada ya kusikia kitu hivyo kwa kukatishwa akaachia tabasamu. Mwishowe akajikuta akiwa anacheka kabisa. Katika wanawake wote aliowahi kuwa nao kimahusiano bwana Benson, mwanamke pekee aliyekuwa anapenda sana kumuita kwa kumfupisha jina lake, yani Beni, alikuwa ni Maria pamoja na Stella peke yao. Kwa hivyo kitendo cha Stella kumuita hivyo kilimuaminisha kwamba huyo mbele yake Alikuwa ndio Stella mwenyewe na sio kama vile ambavyo yeye alikuwa anafikiria. Akaamua sasa kuzipiga hatua na kumfuata Stella pale ambapo alikuwepo. Stella alibaki tu amesimama akimtazama Benson kwa tabasamu. Benson akamfikia na kisha kumkumbatia kwa nyuma, akaanza kumpiga mabusu ya shingoni pale pale. Bwana acha, acha Beni. Stella alikuwa analalamika vile akiwa anajaribu kuikwepesha shingo yake na midomo ya Benson. Benson alionyesha ubishi na kuzidisha mabusu hayo. Ghafla Benson akagandua kinywa chake. Stella akawahi kujigeuza na kisha kufanya watazamane nyuso zao. Benson aligandisha macho yake kuonyesha kwamba alikuwa anashangaa kitu hivi. Akanyanyua mkono wake wa kuume na kisha kutoa kinywani mwake mara baada ya kuhisi ladha ya madini ya chuma kinywani mwake hivi. Damu? Akajiuliza swali hilo na alikuwa anatazama kiganja cha mkono ule ambao ulikuwa umetoa kinywani mwake. Ulikuwa na chembe chembe za damu. Stella naye aliyatupia macho yake kwenye mdomo ule na huku alikuwa anauliza, damu? Lakini wakati anajiuliza hivyo, ghafla wakati ule ule damu ile ikapotea. What? Hata Benson alipojaribu tena kupeleka mkono wake kwenye kinywa chake hakupata tena ile damu kama ilivyokuwa mwanzo, na hata ladha ile ya madini ya chuma haikusikika tena katika mdomo wake. Damu yenyewe iko wapi sasa? Mbona nilikuwa nayo hapa? Umeitoa wapi? Kinywani? Umejing'ata? Hapana, kuna kitu nimekigonga. Wapi sasa? Benson akanyanyua mkono wake na kisha kuutoa nyuma ya shingo ya Stella, lakini hakukishika kile ambacho alikuwa amekusudia. Awali wakati akibusu shingo ya Stella kwa nyuma, alikutana na mfupa ulio wazi kabisa ambao ulipelekea kugonga mdomo wake wa juu na kutengeneza kidonda kilichotoa damu. Lakini safari alikutana na nyama tupu za mwili pasi na mfupa ule. Mara honi ya gari ikaanza kusikika kutokea nje. Beni, Beni, twende. Stella alizungumza vile na huku alikuwa anageukia mlango. Aliufungua mlango ule. Benson bado aliganda tu akiwa anatafakari tukio hilo. Beni, twende, watakukuta hapa wakukamate. Sauti ile ya Stella kutoka nje ndio iliyomgutusha Beni na kuamua kuzipiga hatua kuelekea kule nje. Akaubamiza mlango kwa nguvu mara baada ya kutoka. Kubamizwa kule kwa mlango kulifanya Stella wa ukweli sasa aliyokuwa amezimishwa na yule kiumbe wa ajabu mara baada ya kumtokea aweze kuyafumbua macho yake. Alikuwa amelala sakafuni pale karibu na alipokuwa ameketi Benson awali. Akaanza kuyangaza angaza macho yake kutazama juu ndani humo akiwa pale pale sakafuni amelala. Stella. Benson kule nje akaita huku akiwa anasimama hatua chache kabla ya kumaliza ngazi za kibaraza. Sauti ile ilimfikia Stella wa kule ndani sasa. Akajiinua na kisha kuketi. Beni, nini? Twende bwana. Stella wa kule nje mwenye mwonekano sawa na huyu Stella wa ndani alizungumza vile na huku alikuwa anageuka hatua chache kabla ya kulifikia benzi jeupe ambalo hili lilikuwa linawasubiri muda ule. Sijachukua nguo. Nguo za nini Beni? Twende babangu, twende, watakuja waje wakukute hapa babangu. Stella alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo uliobebwa na uso wake. Benson aliamua kuzipiga hatua kumfuata Stella. Alimfikia, waliingia ndani ya benzi mara baada ya kufunguliwa milango ya nyuma. Benzi hilo likaishia zake na yule Stella wa mle ndani sasa akajiinua na kisha kusimama. Akajaribu kutembea lakini akashindwa. Miguu ilikuwa ni mizito iliyokuwa na maumivu makali. Aliamua kujiketisha kwenye moja kati ya kiti pale sebuleni. Aliketi na kuegemeza mgongo wake pamoja na kichwa chake kwenye kiti hicho, na huku alikuwa anaugulia maumivu ambayo haya alikuwa anayasikia bila kuwa na jeraha mahali popote pale katika mwili wake. Hapana, haiwezekani kabisa hiyo. Huyu kijana lazima apatikane haraka iwezekanavyo, na inawezekana hadi zaidi ya mauaji na upotevu wa mwili wa yule mwanaume. Huyu ndio anafahamu kila kitu huyu. Labda nikwambie kitu tu Afande Mili. Alikuwa anazungumza pale Afande Ibra ambaye ni mkuu wa kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai kwa ukali, na kwa alikuwa anagonga meza mara baada ya taarifa kwamba Benson alikuwa hajapatikana kabisa. Mili alisimama kiukakamavu akiwa anamtazama tayari kwa kupokea kitu ambacho alikuwa anahitaji kuambiwa. Afande Ibra akashusha sauti yake na kuzungumza kwa sauti iliyokuwa na hekima. Binti amenieleza mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine Benson anahusika katika mchezo huu mchafu wa mauaji. Binti kesho anatakiwa apelekwe gerezani kwa sababu masaa 24 ya kuwepo hapa yameisha. Uchunguzi bado haujatimizika. Haoni kama binti ataendelea kuteseka gerezani mpaka ushahidi utakapopatikana. Alizungumza vile Ibra na kisha kuipandisha sauti na huku alikuwa anagonga gonga meza. Afande, namtaka Benson hapa. Maskari wawili sijui watatu mmeshindwa vipi kumleta Benson hapa? Si mna mafunzo ya jeshi nyinyi au? Meli alibaki tu amesimama akiwa anakiangalizia kichwa chake chini. Umenielewa? Ndiyo mkuu. Sasa kimbiza hiyo miguu yako kaniletea hapa Benson upesi.
Andaa kikosi kazi chako, fanya kazi na muhitaji Benson hapa. Mili alitoa heshima na kisha kugeuka akauelekea mlango na kisha kufungua. Alitoka ndani humo na kisha kuzipiga hatua kuelekea upande ilipo ofisi yake. Afande Irene, aliita vile jina hilo wakati anapishana na mmiliki wa jina hilo ndani hapo. Naam afande. Irene alisimama na huku alikuwa anatoa heshima kumwelekezea Mili. Na kwamba ofisini kwangu, alizungumza pale afande Mili na huku alikuwa anaziendeleza hatua zake kuelekea ofisini kwake. Irene akauacha uelekeo ule ambao alikuwa anaelekea na kuamua kumfuata afande Mili. Wakazama ndani humo na maongezi yakaendelea. Afande, Mili alianza kuzungumza vile na huku alikuwa anazunguka meza kukifuata kiti ambacho hiki kilikuwa nyuma ya meza hiyo. Irene alibaki amesimama tu akiwa anasikilizia. Mili akakifikia kiti na kisha kukaa, akamalizia maneno yake kinywani mwake mara baada ya kukaa. Kuna mahabusu mmoja yuko huko anaitwa Maria. Namuomba. Yule mwenye kesi ya mauaji kule Likwati, bia huyo huyo. Sawa afande. Alitoa heshima zake na kisha kugeuka kuelekea mlango. Aliufikia mlango na kisha kufungua na kuisha zake. Dakika 5 baadaye, Irene akarejea akiwa na Maria. Akamwingiza katika ofisi ya afande Mili na kisha aliondoka zake mara baada ya kupewa ruhusa ya kuondoka, lakini kabla hajafika mbali aliitwa tena. Aligeuka na kisha kurejea tena chumbani humo. Baada ya hapa nitakuhitaji wewe na afande Side, kwa hivyo usiende mbali. Sawa afande. Naye unaweza kwenda sasa. Irene aliondoka mara baada ya maelekezo hayo. Miri alimgeuzia macho Maria ambaye alikuwa ameketi kwenye kiti mbele ya meza yake. Aligandisha macho yake akiwa anamtazama usoni. Hata Maria aliponyanyua uso wake bado alikutana na macho ya Mili akimtazama tu. Akainamisha uso wake chini na huku alikuwa anachezesha chezesha vidole vyake vya mikono. Binti, Mili aliita vile. Kwa kuwa uhitaji ule ulikuwa ni wa kushtukiza kidogo, Maria akashtuka kidogo mara baada ya kuitwa. Usiogope. Usiogope kwa sababu uko sehemu salama kabisa. Maria alibaki kimya tu. Unajisikiaje kuwa hapa? Maria akanyanyua uso wake na kisha kumtazama Mili usoni mara baada ya kukutana na swali kama hilo. Alibaki tu ameagandisha macho yake akiwa anamtazama Afande Mili usoni. Hakuwa anaelewa kabisa kama swali hilo lilikuwa linamhitaji ajibu kitu gani. Mili akaacha tabasamu, akazishusha pumzi na kuugandua mgongo wake kutokea kwenye kiti ambapo alikuwa ameuegemezea. Akaiegemeza mikono yake kwenye meza na huku alikuwa anamtazama Maria usoni kwa uso uliojaa bashasha hivi. Labda nikutoa wasiwasi kabisa binti. Mimi ni mwanamke mwenzio. Kuwa huru kabisa pamoja na mimi. Niko tayari kukusaidia kwa chochote ambacho utahitaji nikusaidie. Naomba uwe huru kabisa. Relax na usiogope, sawa? Alizungumza pale Mili na huku alikuwa anamtazama Maria usoni. Alibaki kimya akiwa anamtazama Maria usoni. Maria naye alibaki kimya vile vile. Labda naomba nikuulize swali. Unamfahamu vipi Afande Mkambo? Maria alibaki kimya kidogo kwa muda kabla ya kuzungumza. Mkambo mimi simjui, alizungumza vile Maria na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kuonyesha msisitizo kwamba ni kweli alikuwa hamjui kabisa mtu huyo. Unasema kweli? Ni kweli tena afande, mimi simjui, alizungumza vile Maria na huku alikuwa anazivutia ndani kama si za kilio. Mili aliagandisha macho yake kwa muda akiwa anamtazama kabla ya kuyagandua na kuyaelekezea kwenye drawer ambayo hii ilikuwa pale mezani. Alifungua drawer hiyo na kisha kuchukua kitu ambacho kilikuwa ndani yake. Ilikuwa ni picha mgando. Akaifunga drawer hiyo na kisha picha hiyo akaitupia mezani upande wa Maria. Maria akaiokota ile picha na kuipeleka kwenye macho yake. Maria alionyesha kama mshtuko fulani hivi kwenye uso wake. Akaunyanyua uso wake na kutazamisha kwa Mili aliyekunjisha swala mikono yake. Vipi, umeshamfahamu? Ndio namfahamu, lakini kwa jina ndio nilikuwa simjui. Wewe unamfahamu vipi? Aliuliza pale afande Mili na huku alikuwa anaikunjua mikono yake na kuiegemeza mezani. Sijawahi kabisa kukutana naye, lakini picha kama hii nilishawahi kuiona kwa bwana wangu, na nilipomuuliza ni nani akaniambia kwamba huyo ni kaka yake. Mili aliacha tabasamu na huku alikuwa anaupeleka mkono wake kwenye picha ile ya Mili akaliacha tabasamu na huku alikuwa anaupeleka mkono wake kwenye ile picha na kisha kuipora. Na ndipo sasa na mimi nilikuwa napahitaji. Ulishawahi kupafahamu anapoishi huyu unayemuona kwenye hii picha? Maria alitikisa kichwa kukataa kwamba hakuwa anajua ni wapi ambapo alikuwa anaishi mtu huyo. Lakini kabla hajakaa sawa, Mili akampachika tena swali jingine. Huyo bwana wako anaitwa nani? Benson. Upo naye katika mahusiano kwa muda gani? Ni miaka mingi. Miaka mingi ni mingapi? Ni mwaka mmoja.
Mwaka mzima upajua anapoishi? Nani huyo bwana wako? Napajua. Na mbona umesema kwamba upajua anapoishi? Sijasema mbona. Okay. Mara mwisho kuonana na Benson ilikuwa ni lini? Ulikuwa ni usiku wa jana kabla hujatimiza mauaji, ama ilikuwa ni mara baada ya kutimiza mauaji? Afande, mimi si... Mili alimkatisha kwa kumwonyesha ishara ya mkono. Maria alibaki kimya pale pale. Ninachouliza ndicho unachotakiwa kunijibu peke yake. Masuala ya kujibu nisivyokuuliza sihitaji, sawa? Umenielewa msichana? Maria alitikisa kichwa chake kumaanisha kwamba alikuwa ameelewa kile ambacho Afande Mili alikuwa amezungumza. Unamfahamu vipi Mustafa? Maria alitulia kidogo akiwa analitafakari jina hilo ni wapi alishawahi kulisikia. Kuna kumbukumbu zilikuja katika ubongo wake mara baada ya kulifikiria. Usijali, sahau kabisa kuhusiana na mwaka mmoja uliopita. Najua labda pengine haikuwa ni akili yako. By the way, mimi naitwa Mustafa ama Mido. Mido ndo jina ambalo washikaji wangu wengi wanalifahamu hivyo. Mara baada ya kumbukumbu hizo, Maria sasa alizungumza kumwelekezea Afande Mili. Mustafa mimi simfahamu afande, lakini ni rafiki yake na Benson. Hujawahi kuonana na Mustafa? Nimewahi, kipindi kabla hajafa ama mara baada ya kufa. Maria aliganisha uso wake na kuyatumbua macho yake usoni kwa Mili akibaki kimya bila kujibu chochote kile. Umekosa jibu au? Nilikutana naye kabla hajafa na mara baada ya kuonana naye ndio kaamua kumuua, si ndio? Hapana afande, mimi sijamuua, alizungumza vile Maria na huku alikuwa anatoa sauti ya kulia kabisa. Sijakupatia ruhusa ya kulia. Sawa sawa msichana, eh? Maria akaitikia kwa kichwa na huku alikuwa anayafutafuta machozi yake usoni mwake. Kama Mustafa ni shemeji yako, ulifuata kitu gani ndani mwake usiku? Afande, alianza kuzungumza Maria na huku alikuwa anazivuta kamasi za kilio. Jana mimi niliaga nyumbani kwamba natoka naenda kulala kwa rafiki yangu ambaye hata kule nyumbani kwetu pia anafahamika. Anaishi wapi wa rafiki yako? Afande Mili alimkatisha vile Maria. Manzese, unaishi na nani nyumbani? Baba na mama. Wanafanya kazi gani? Mama ni matroni wa kituo cha kulelea watoto yatima cha Mtakatifu Teresia Dayosisi ya Yombo, na baba yeye ni fundi mwashi. Ikawaje sasa umeaga unaenda kwa rafiki yako Manzese, badala yake ukaonekana Likwati na tena ndani ya nyumba ya shemeji yako? Niliaga naenda kwa rafiki yangu kama njia tu ya kupata wasaa wa kulala na mpenzi wangu Benson. Kulala na Benson? Nyumbani kwa Mustafa au? Hapana afande. Nilienda kwa Benson ndio, lakini akaniambia kwamba kaka yake yuko ndani, kwa hivyo hataki anione kwa kuwa sijatambulishwa kwao. Kaka yake yupe huyo tena? Ni huyo ambaye umenionyesha kwenye picha. Umejuaje kama ni ndio aliyokuwa ndani kwa Benson wakati unasema kwamba kwenye picha hujawahi kabisa kuonana naye? Ndivyo alivyoniambia mwenyewe. Miri aligandisha macho yake kumtazama Maria na huku alikuwa anaruhusu ukimya kwa muda utawale. Kuna kitu kilikuja katika akili yake afande Mili. Kitendo cha kusikia purukushani ndani ya nyumba ya Benson, halafu tena baadaye afande mwenzake Stella kumwambia kwamba haondoki ndani mle, kilimwaminisha kabisa kwamba ni kweli Mkambo alikuwa ndani mle mara baada ya kutoroka mahabusu. Hilo lilikuja katika nafsi yake mara baada ya kauli ya Maria kumweleza kwamba Mkambo usiku wa kuamkia siku ile alikuwepo nyumbani kwa Benson na Stella pamoja na Mkambo walikuwa na urafiki wa karibu kabisa. Akaunganisha nukta na kupata jibu hilo. Stella anatuchezea shele sisi, eh? Akazungumza tu vile ndani ya nafsi yake afande Mili. Kwa hivyo ikawaje sasa? Akamwachia swali hilo Maria mara baada ya mawazo yale kutembea katika nafsi yake. Ndio sasa akaamua kunipeleka kwa rafiki yake ambaye nilisikia kwenye simu akizungumza kuwa nitalala na dada yake huko kwa rafiki yake. Dada wa nani? Mustafa. Ikawaje sasa? Mara baada ya kufika kule na Benson kuniacha hapo, huyo Mustafa akanigeukia na kunitaka kimabavu. Nilijaribu kumkwepa, lakini katika hali ya kustaajabisha kikatokea kiumbe cha ajabu na kumvaa Mustafa. Kwa kuwa nilikuwa katika hofu nilipoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka ndio nikawaona mapolisi. Sihusiki na chochote kile mimi afande. Haki ya Mungu tena mimi sihusiki. Acha kujiliza wewe. Maria alitulia. Sasa Benson anahusikaje katika mauaji hadi ukamwambia mkuu kwamba Benson ndiye aliyehusika na anajua kila kitu kuhusiana na wewe? Hapana, Benson hahusiki. Lakini Benson nilitaka eleze haya niliyoeleza mimi. Huenda yeye angeeleweka na kuaminika pakubwa kuliko mimi ambaye kila mtu anahisi kwamba mimi ndio muuaji.
Mili akazishusha pumzi, akainyanyua simu yake na kuiweka sikioni. Mara baada ya kuiruhusu simu ile ipige namba ambazo alikuwa anazijua mwenyewe. Alitulia akiwa anasikilizia tu wakati simu ile ilipoanza kuita. Mara ilipokelewa simu ile. Afande Irene, hebu naomba njoo mchukue huyo mrudishe mahabusu. Aligandua simu ile sikioni mwake mara baada ya maneno hayo, akaikata na kisha kuishusha mezani. Akazishusha pumzi ndefu kabla ya kuamua kuegemea kiti ambacho alikuwa amekalia. Msichana, kesi yako ni ngumu sana hii. Na mbaya zaidi ni kwamba mwili wenyewe umepotea. Kwa hivyo utakaa gerezani mpaka ushahidi utakapokamilika. Ukikutwa na hatia, basi kifungo cha maisha ndio kitakachokuwa kinakuhusu. Maria aliogopa kweli kweli mara baada ya masikio yake kupokea maneno hayo ya vitisho kutoka kwa Afande Mili. Naomba nisaidie afande. Hapo mimi sina chochote cha kukusaidia. Kama una babu yako mtaalamu wa michezo ya giza, basi mwambie akusaidie. Vinginevyo muombe Mungu sana. Funga na kusali kila siku bila kushuka usiku na mchana. Alizungumza vile Afande Mili na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kuonyesha kwamba hana msaada wowote ule. Maria alibaki ametumbua macho yake akiwa anamtazama Mili ambaye huyo alikuwa anamzungumzia maneno hayo aliyopoteza matumaini kabisa kwenye masikio yake. Mara mlango alifunguliwa na Afande Irene akaingia. Alitoa heshima na kisha akamsogelea Maria. Akamnyanyua na kisha kuondoka naye kumrejesha tena mahabusu. Japo Maria alikuwa analalamika, lakini wapi, hakuna yoyote aliyeweza kumsaidia. Majuto ya kuwaongopea wazazi wake akatembea na moyo wake. Alikuwa anajuta ni kwa nini alidanganya nyumbani kwamba anaenda Manzese kwa rafiki yake wakati anaenda kwa mpenzi wake Benson. Halafu huko sasa alikoenda ndio makubwa haya yamemtokea. Alikuwa anajuta tu. Afande Mili alisimama, akalielekea dirisha na kisha kusimama dirishani hapo akiangaza macho yake nje. Kuna kitu Stella anajua. Sasa kuhusu Mkambo, inawezekana kabisa anatumia ukaribu wao kumpatia kinga. Nitajua tu. Nasema kwamba nitajua tu. Alizungumza pale Afande Mili na nafsi yake kabla ya kuamua kujitoa pale sebuleni. Akainyakua simu yake pale mezani, akaisogeza karibu na uso wake na kisha macho yake yalitoa kwenye kioo cha simu ile. Kuna kitu alikuwa anakitafuta katika upande wa mafaili ya simu ile. Alipokipata akakichezesha na kisha kusogeza karibu na sikio lake, akaachia tabasamu na kisha alitulia. Ilikuwa ni sauti ya mahojiano aliyokuwa anazungumza na Maria, na kumbe yote waliokuwa anazungumza hapa akiwa anamuuliza maswali Maria, Afande Mili alikuwa na rekodi. Aliyatuma mazungumzo hayo akiambatanisha na ujumbe wa maneno yaliyosomeka. Benson has the right to be presumed innocent until proved guilty. Mara baada ya kuhakikisha ujumbe ule umefika, akaingiza simu hiyo kwenye mfuko wake wa nguo yake aliyokuwa ameivaa na akaanza kuzipiga hatua kufuata mlango. Akaufungua mlango na kisha kutokomea nje. Kipindi hicho anachojua nalo lilikuwa linaendelea kupoa tu. Saa 1 za usiku Manzese, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mzee mwenzangu, nimekuja hapa nina jambo. Bimshamu aliyekuwa ndani ya chumba cha mzee mwenzake Bimpalange alizungumza vile kwa mtindo wa sauti ya chini, na huku kichwa chake alikuwa amekiweka mbele zaidi ya kiwiliwili chake kumwelekezea mwenzake. Ni jambo gani tena hilo? Bimpalange aliuliza vile kwa mtindo wa sauti ile ile ambayo alikuwa amezungumza mwenzake, na huku alikuwa analimenya chungwa kutoka katika soko la Manzese mikononi mwake. Si nilikueleza lile swala la kwamba uwanja wako kufanyia sherehe? Ehe, ndio. Ndio. Alizungumza vile Bimpalange na huku alikuwa anakata chungwa hilo mkononi mwake na kumpatia kipande mwenzake. Alipokea, aliendelea kuzungumza zaidi Bimsham. Basi ile shughuli ni kesho kutwa bwana. Kwa hivyo nimekuja kukualika hapa kwamba jioni tutakuwa kwenye chama. Kuna kikao cha hiyo shughuli. We, usiniambie. Alizungumza vile Bimpalange na huku alikuwa anaingiza kipande cha chungwa kinywani mwake na kuyakamulia maji ya kipande hicho cha chungwa mdomoni mwake. Ndio hivyo shoga, ndio nakwambia hivyo. Bimpalange alimung'unya maji ya chungwa hilo kinywani mwake na kisha akazitema mbegu za chungwa hilo kabla ya kudaka mazungumzo hayo. Lakini sema na nyie vikao vyenu mbali sana mpaka Boga huko. Kwa nini sasa ulivyohamia huko kujiunga na chama chetu cha huko? Na mazoea tu bwana. Mwenzako nimekizoea kweli kile chama. Chama kina ushirikiano kweli kweli kile. Alafu tuko wachache tu, hata 12 hatufiki. Basi mzunguko unaenda haraka tu. Hivyo eh? Basi sawa, tutaenda tuone. Inawezekana mkanishawishi nihamie huko na mimi, maana huko ni fulu kula nyama kila wiki. Alizungumza vile kauli hiyo Bimpalange ambayo hii aliisindikiza na kicheko kilichoacha nje meno yake yote yaliyochongoka na kubadilika rangi yake ya asili na kuwa na rangi ya ugolo hivi. Kicheko hicho hakikuachwa bure, kilipokelewa vyema kabisa na mwenzake.
Basi mara baada ya kukubaliana huku aliendeleza tu mazungumzo mengine na huku alikuwa anaendelea kukamua maji ya matunda vinywani mwao. Nyumbani kwa Bensoni, Mili aliyevalia suruali pana ya kiume design ya jinsi iliyokuwa na rangi ya bluu na huko juu akiwa amevalia sweta na kujifunikiza na kofia ya sweta hilo kichwani mwake, alikuwa amesimama kwenye ukuta mkabala na nyumba ambayo Benson alikuwa anaishi. Macho yake pamoja na akili yake vyote vilikuwa katika nyumba ya Benson. Alikuwa anatazama kwa makini kweli kweli kumng'amua yoyote atakayeingia katika nyumba hiyo. Hapo alipokuwa amesimama Mili kulikuwa na mwanga hafifu ambao kwa haraka haraka usingeweza kabisa kugundua kama kulikuwa na mtu mahali pale, na hilo ndilo lililokuwa lengo lake, kusimama sehemu ambayo asingeweza kabisa kuonwa na mtu yoyote ule. Japo katika nyumba hiyo ambayo Benson alikuwa anaishi hakukuwa na taa yoyote iliyokuwa imewashwa. Vijana kadhaa hawakukauka kwenye sakafu ya kibaraza cha nyumba ile wakipiga stori tu. Mili akaamua akae chini na huko macho yake yote yalikuwa katika windo lake. Akilini alikuwa anajua kwamba lazima tu mkambo atakuwa ndani humo. Muda ulizidi kwenda. Vijana wale pale nje walikuwa wanaendelea tu kupiga stori zao na huku asisikike wala kuonekana mtu kutokea ndani ya nyumba hiyo akiwa anatoka wala kuingia. Mili aliendelea tu kuvuta subira. Aliyakaza macho yake kisawasawa upande ule wa nyumba ile. Wewe wanangu, najua kuna kiumbe pale mbele sikielewelewe kabisa. Mmoja kati ya vijana wale kibarazani mwa nyumba ile ya Benson alizungumza pale na huku alikuwa anatazamisha uso wake kule ambapo alikuwa ameketi Mili. Kiko wapi hicho? Kule mbele kule kwenye nyumba ile ya Baba Zaida ni pale. Wote waliangaza macho yao kutazama upande ule ambao mwenzao alikuwa anaelekeza. Mara baada ya kutazama kwa dakika kadhaa, mmoja kati ya vijana wale akasimama na huku alikuwa anazungumza. Ah, wanangu, kweli kabisa yani. Hapa kushakuwa jao hapa. Sio Nyamwera yule kweli? Inawezekana bobo, maana siku hizi tunalindwa kweli kweli yani. Mwingine naye akazungumza vile na huko pia alikuwa anajiinua. Wote wakajikuta wakiwa wanasimama. Hakukuwa na la ziada kwao zaidi ya kuondoka moja kwa moja katika eneo hilo. Kila mmoja alielekea katika uelekeo wake tu. Mili akajinyanyua mara baada ya kuona vijana wale walikuwa wameshaondoka. Akasema wanakisha kuganda kwa dakika kadhaa akiwa anasikilizia hivi. Mara baada ya kujihakikisha usalama wake, akaanza kuzipiga hatua kuielekea nyumba ile ya Bensoni. Alifanikiwa kukifikia kibaraza cha nyumba ile na kusimama mlangoni. Akasimama kwa muda kabla ya kujikimbizia dirishani. Aliegesha sikio lake dirishani hapo kujaribu kusikiliza kama kuna chochote anaweza kung'amua kutoka ndani. Ukimya ndio uliotawala sikio lake kutoka ndani humo. Hilo lilimdhihirisha kwamba ndani humo hakukuwa na watu kabisa, kwa sababu licha kulielekeza sikio lake ndani humo, lakini bado hakusikia lolote lile. Akatoka hapo dirishani na kurejea tena pale mlangoni, akalitegesha sikio lake kwenye kitobo cha kitasa. Ukimya ule ule wa awali bado uliendelea kulitawala sikio lake. Akaliondoa sikio lake na kukamata kitasa cha mlango huo, akajaribu kukibinya. Alishangaa sana kuona kwamba mlango ulikuwa unafunguka wenyewe tu, haujafungwa. Akafungua taratibu na kisha akauruhusu uso wake uzame ndani humo. Akaamua kuingia kwa tahadhari kweli kweli, mara baada ya kutoa chochote kile kutokana na mwanga mkali wa giza. Akazama ndani na kisha akaufunga mlango taratibu taratibu mpaka ulipojifunga kabisa. Aliganda mlangoni pale na huku alikuwa anatafakari ni wapi anaanzia uchunguzi wake. Wakati akiwa amesimama mlangoni hapo, ghafla masikio yake alizipokea sauti za pumzi za mtu ambazo hizi zilikuwa zinakinzana zenyewe kwa zenyewe. Hazikuwa pumzi za usingizi, bali zilikuwa ni pumzi za mtu akiwa anaugulia maumivu fulani ambayo alikuwa anayapata hivi. Akajiweka tayari kwa lolote afande Mili. Akapeleka mkono wake kiunoni na kisha kutoka na bastola yake kutoka kiunoni hapo akaikamatia vizuri kabisa mkononi mwake. Aliganda tu na huku alikuwa anajaribu kuziba na pumzi zake ili kuendelea kuiruhusu sauti hiyo kupenya tena vyema kabisa kwenye masikio yake. Bado sauti ile iliendelea tu kuyatesa masikio yake. Akaiongoza bastola yake mbele kuielekezea kule sauti zile zilipokuwa zinatokea, na huko naye mwenyewe pia alikuwa anazianza hatua kuelekea upande ule ule. Umakini ndiyo ilikuwa ni dira yake wakati akizipiga hatua kuelekea mahali pale. Akayafikia masofa yaliyokuwa sebuleni pale. Alisimama na wakati anazidi kupambana na giza la ndani humo kwa kuyalazimisha macho yake yatazame kwa umakini, ndipo sasa alipofanikiwa kumwona mtu akiwa amelala chali katika moja kati ya sofa pale sebuleni. Hapa ndipo alipogundua kwamba hiyo ndiyo sehemu zilipokuwa zinatokea pumzi hizo. Aliangalisha macho yake ambayo kutokana na kutokuwa na mwanga ndani humo hakuweza kabisa kumtambua alikuwa ni nani. Akamsogelea karibu zaidi, akasimama pembeni ya mtu huyo na kisha aliingiza ndani ya mfuko wa suruali ambayo alikuwa ameivaa. Alipotoa mkono huo mara baada ya kuingiza kwenye mfuko huo wa suruali yake mfukoni, alikuwa amekamatia simu na bado mkono mmoja ambao alikuwa ameshikilia bastola ile alikuwa ameuelekezea kwa mtu yule pale kwenye sofa.
Akairuhusu simu ile itoe mwanga kutokea ndani yake. Mwanga ule akauelekezea kwa mtu ule ambaye alikuwa amelala pale kwenye sofa. Stella, alizungumza pale Afande Mili kwa mshangao kweli kweli, na kisha kumkimbilia mtu huyo kwenye sofa ambaye alifika na kukaa karibu yake. Stella, Stella, alikuwa anaita vile, lakini Stella hakuwa amefumbua macho yake. We Stella, umepatwa na kitu gani jamani? Hilo halikumpatia uwezo wa Stella kuitikia zaidi ya kuendelea tu kuzitoa pumzi zake zote ambazo hizi zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba zimebeba hisia kali sana za maumivu. Mili akaanza kumkagua askari huyo mwenzake ili kuona kama alikuwa na jeraha lolote katika mwili wake ambalo labda pengine hilo ndio linampatia maumivu kama hayo, lakini hakuna jeraha lolote ambalo alikuwa amekutana nalo katika mwili wa Stella. Amepatwa na kitu gani? Akajiuliza vile, na huku alikuwa anajaribu kufikiria mwenyewe, lakini hakupata majibu kabisa. Akamwacha na kisha kuanza kufanya ukaguzi ndani ya nyumba ile, na huku mwanga wa tochi kutoka kwenye simu yake sasa alikuwa ameuzima. Alikagua ndani mle, lakini hakuna lolote ambalo alikuwa amelipata kumwezesha kuhisi huenda labda rafiki yake Afande Stella alikuwa amefanywa unyama hivi. Akarejea tena pale sebuleni, alisimama akiwa anatafakari, na baada ya muda akainyanyua simu yake. Alianza kutafuta namba ambazo alikuwa anazijua mwenyewe. Akaiweka simu ile sikioni. Mara baada ya kuzipiga nambari hizo, ilikuwa inaita simu ile katika sikio lake. Sekunde chache baadaye simu ile ilipokelewa. Be afande, uko wapi? Sawa, sasa sikia. Njoo pale tulipokuja mwanzo, kuna dharura. Ndio hapo hapo, njoo na gari eh. Mara baada ya Afande Mili kumaliza mazungumzo hayo, alikata simu na kisha kuirejesha tena mfukoni. Alibaki tu amesimama na huku bastola yake ilikuwa mikononi mwake muda ule. Muda ulikuwa unasomeka ni saa 7 kasoro dakika chache tu za usiku. Wakati tayari Afande Mili usingizi ulikuwa ameshampitia katika moja kati ya sofa pale pale sebuleni ambapo alikuwa ameamua kujilaza. Masikio yake yalipokea sauti za mungurumo wa gari. Aliyafumbua macho hayo kwa upesi na kujiinua kutoka kwenye sofa ambalo alikuwa amelalia. Alisimama na bastola yake ambayo alikuwa ameishikilia mkononi mwake kutoka awali. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni, na huku alikuwa ameishika barabara bastola mikononi mwake. Akaufikia mlango na kisha kujibanza upande ambao alikuwa amefungukia mlango ule. Mungurumo wa gari kutokea nje huko ukakoma na kubaki ukimya kabisa kama ule wa awali. Akiwa amesimama mlangoni hapo kusikilizia, Afande Mili alishtuliwa na mtetemesho wa simu yake ambao huo ulikuwa unatetemesha mwili wake pia. Akaingiza mkono wake mfukoni haraka na kisha kuichukua simu ile. Alitoka nayo na kisha kutambua aliyekuwa anapiga alikuwa ni nani. Kwa hivyo alipokea haraka simu ile na kisha kuisogeza sikioni mwake. Malao, vipi, uko wapi? Ndio gari iliyoingia muda huu? Okay, sawa basi njoo ndani ya hii nyumba. Hiyo hiyo sijawasha tatu, wewe njoo. Alizungumza vile Afande Mili na kisha alikata simu hiyo na kuirudisha ndani ya mfuko wa suruali yake. Kule nje kwenye gari sasa mlango ulisikika unafunguliwa. Mwanaume aliyevalia fulana nyeupe na jinsi nyeusi na huku macho yake akiwa ameyafunika kwa miwani yake, yani goggles, alishuka ndani ya gari hilo, akaufunga mlango na kuanza kuzipiga hatua kuielekea nyumba ambayo Mili alikuwepo pamoja na Stella ndani yake. Alikifikia kibaraza na kisha kupanda kuelekea mlangoni. Aliufikia mlango, akakikamatia kitasa na kisha kukibinya, akazama ndani ya nyumba ile. Lakini ile tu anafungua mlango, masikio yake alipokea sauti ya kike iliyozungumza kwa ukali kweli kweli. Mikono juu. Alinyosha mikono yake juu na huku alikuwa amepatwa na bumbuazi tu. Ghafla mwanga wa tochi ukapita usoni mwake, haukudumu na kisha ukashushwa. Karibu Afande Side. Sauti ile ile iliyozungumza kwa ukali hapo awali ilizungumza vile kwa upole mara baada ya mwanga ule wa tochi kushushwa. Ilikuwa ni sauti ya Afande Mili. Alikuwa amezungumza na huku alikuwa anateremsha bastola yake chini sambamba na simu ambayo ilikuwa inamwezesha kumpatia mwanga ambao huu aliutumia kumtambua askari mwenzake yule ambaye alikuwa ameingia. Bwana, hapa kuna shida hapa. Mili alizungumza vile na huku alikuwa anairejesha bastola katika kiuno chake. Shida gani tena? Si unakumbuka Afande Stella tulimwacha humo humo ndani? Ndio nakumbuka afande, uliniambia. Sasa ndio sasa hivi nimemrejea tena hapa na shangaa na mkuta akiwa katika hali kama ile. Alizungumza vile Afande Mili na huku alikuwa anamulika na mwanga wa tochi simu yake kule ambako alikuwa amelala Stella. Amepatwa na kitu gani? Afande Sidi alizungumza vile na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea pale ambapo Stella alikuwa amelala. Hata najua basi. Mili naye alizungumza vile na huku alikuwa anazipiga hatua kumfuata Afande Sidi nyuma yake. Walimfikia Stella pale ambapo alikuwa amelala. Afande Sidi alianza kumchunguza.
Huyo sasa inabidi tumpeleke hospitali. Na hali inaonekana kabisa ni mbaya sana hii. Tunamuona kama hivyo anavyopumua kwa tabu. Na hilo ndio lengo langu la mimi kukupigia simu na kukuita hapa. Basi tumwashe hospitali. Alizungumza pale Afande Side, na huku alikuwa anajiandaa kumbeba Stella. Alifanikiwa kumbeba na kuanza kuzipiga hatua kuelekea na nje. Na huku Mili alikuwa anamfuata kwa nyuma tu. Wakalifikia gari, wakamuingiza kwenye gari na bila kuchelewa safari ya kumpeleka hospitali ikaanza. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Ukurasa nambari 9.